Rahisi kuchunga wanakondoo kuliko kuchunga kondoo. Tofauti ya wanakondoo na kondoo ni?
Wanafanana kondoo
Hapa Yesu anamaanisha kuna wale ambao wako young in the faith
na kuna
na hata watoto, na kuna wale ambao
wamekoma.
wamekuwa kwa imani kwa muda. Unajua mtu amekuwa kwa imani kwa muda akiamua kuacha kanisa bana, mtasumbukana na huyo mtu. Happy Sabbath. By the way, kwa bahati mbaya mmekuwa na mtu ambaye ni mzee wa kanisa ama mchungaji aamue kuacha imani. Yaani mkienda maombi yeye ndiye anafungua Biblia, si ndio? Unamwambia hii kitu anakuambia ninafanya nini?
Na
Hiyo ninajua. Aya 17, he said unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Peter was grieved because he said unto him the third time, Lovest thou me? And he said unto him, Lord, thou knowest all things, thou knowest that I love thee. Jesus said unto him, Feed my sheep. Qualification ya kufanya nurturing, mambo ya nurture and retention and reclamation, qualification ni kitu moja tu, ni kumpenda Yesu, si ndio? You know, if you love Jesus, you will even die. You will die for the work. You will die for the ministry. Biblia inasema kwamba upendo umedhihirishwa kwamba Mungu aliweza kumtuma Yesu akatufia. Na anasema mwenye anapenda ndugu yake anaweza kufia hata rafiki yake. Yohana anasema heri mjitolee hata maisha yenu kwa ajili ya wengi.
na wengine
But the love is the most powerful thing in the universe. Mnajua maji inakuanga powerful. Unajua maji inaweza angusha mlima. Mafuriko ikitokea inaweza angusha magorofa na nini. But the most powerful force in the universe ni upendo. It does not use force, but it works in a way that hawezi elewa. Kwa hivyo kama watu watafanya nurturing, na unajua retention ni kuhakikisha kwamba wale ambao wameingia kwa imani wamesalia. Na kuna tofauti ya kusalia kanisani na kusalia kwa Yesu. Happy Sabbath. Ya tunaweza ng'ang'ana watu wabaki kanisani lakini hawako ndani ya Yesu. Wako kanisani lakini hawako. Roho ya unabii inasema kwamba in Testimonies volume 5 page 172 inasema kwamba the ascension of members who are not converted kanisani imekuwa ndio nini ya weakness kwa kanisa la Mungu. Weakness ya kanisa la Mungu imetokana na watu ambao wameingia kanisani ambao are not converted at heart. Na wanasema kwamba wahubiri kwa sababu wanataka kuwa na washiriki wengi. Na unajua sasa shida yetu wanadamu tunafikiria washiriki wengi ndio sadaka mingi, si ndio? Research ilifanywa wakasema kwamba Marekani watu hawaendi kanisa sana in America. Lakini wale wa SDA wako America wameamua kuwa SDA. They are more serious than wa SDA wengi wenye wako Afrika. Happy Sabbath.
haya
But I don't know if you have seen in those countries, Europe ama America, unaweza pata kanisa iko na watu 30 ama 25. But hizo miradi zote zikikuja huwa wanafanya. And they go as much as printing vitabu wanatutumia hii Kenya bure, si ndio? But have mumeona hizi vitabu za Great Controversy tunauza 250. And many of those books zinatoka Europe for free. So wanasema kwamba sometimes tuna equate numbers to what? No, it's not about numbers. So anasema kwamba because tumeogopa ati kuna ukweli tukiambia watu hawatakuja.
kanisani
So tunaificha. So watu wanakuja wanajaa kanisani, then tunaanza vita ndani yenu.
ya kanisa compromise.
Si mnajua magugu na ngano lazima vita ikwe. So tunajaza vita kanisani. It's because we lowered what? The standard. Anasema kwamba watu hawa hatuwaambii the evil habits and practices za dunia, customs waachana nazo. Tunanyamaza so that tukuwe na washiriki na pengine watupende, watusifu, lakini wanapofika kanisani vitu ambazo wanafanya haziambatani. Sasa anasema watu hawa wanakuwa wanataka kuwa kwa kitabu ya kanisa. They were joined to the church but not united with Christ. Sasa we are joining people to the church. Yaani una join watu kwa branch lakini si kwa vine, si ndio? Si watakufa? Kwa sababu branch ndio iko join kwa the vine. Lakini wewe unahakikisha kwamba una join nini kwa branch and not the vine. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mambo kama hayo ndiyo yametuletea shida ambayo tuko nayo sasa hivi. Lakini kwa sababu washakuja, Unajua kanisa ya Mungu ni kwa upendo. Kwa sababu mtu atakiwa mkora kama washakuja huwezi wafukuza. Wewe uko ndani ya kanisa kuwa Mkristo, huyo mkora akuja aone kama atakaa ama ataenda. Si ndio? Yeah, aone kama atakaa ama ataenda. Kwa hivyo qualification ambayo Yesu anapeana hapa ni moja tu, ni upendo kwa Yesu. If you love Christ, you will sacrifice all for others. Kitu ambayo inatumaliza ni kwamba tunajipenda sana. Sisi tunajipenda sana. We don't sacrifice for others. Na Paulo anaposema kwamba mchunge kundi ambalo Mungu amewapea, anasema Mungu alinunua kwa nini? Kwa damu yake. Kitabu Matendo ya Mitume 20:28, take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God which he hath purchased with his own blood. Ukifua nguo, Happy Sabbath. The more unafua nguo, the more mkono yako inang'ara. True or false? Yesu akisema take heed unto yourself, the more unajishughulisha na wokovu wa watu wengine, the more unaendelea kuwa kunawiri katika Ukristo wako. Kitu ambayo inatumaliza sana, tunajijali sisi, si ndio? But do you know why ukisengenya unakasirikia watu? It's you care more about yourself than others. So you say, you know, these people need to respect me. How can they talk that way about me? Huh? But if akili yako iko kwa Yesu na kushughulikia wengine, you know those things hata utazisikia. You will not hear them. Na ndio maana Yesu na Paulo anasema kitabu cha Wagalatia 6, Wagalatia 6. Kumbuka ni mambo ya kunurture, then kuweza ku retain na kureclaim. Kureclaim ni wale ambao wamerudi nyuma. Na wacha niwaambie, parable zenye Yesu alipeana za prodigal son, za kondoo ambaye alipotea na coin ambayo ilipotea. Ndani ya kanisa parable ina apply sana ni coin. Eh? Coin ilipotelea wapi?
Kanisa.
Kwa nyumba. Ilikuwa kwa nyumba. Na walisema ilibidi wa mama awashe taa na achukue ufagio afanye nini? Ni rahisi. In comparison, ni rahisi kupata mtu ambaye amepotea akaenda huko nje kurudi than mtu amepotea ndani ya kanisa na yeye anajua ako sawa. Angalia vile Yesu ametumia prodigal son. Huyo kijana si ako na mwili na damu, si ako na feeling, ana feel. Hata akipotea ana feel kwamba amefanya nini? Ya kwanza ni kondoo, si kondoo ako na damu na mwili. Hata akipotea anajua amefanya nini?
Wamepotea.
Shilingi iko na feeling.
Iko hapo tu.
Kwa hivyo shilingi ni watu wako kanisani wamepotea, but they don't feel anything, they are okay. Na ndio maana nimewaambia hao ndio watu mtasukumana kanisani. Elder atakuja hapo kwanza atoe tangazo, alafu mtu anaambia watu hao watu. Eh? Lakini ata make sure every Sabbath ako kanisani. Ata make sure every Sabbath ako kanisani. Chapter 6. Chapter 6 verse number 1 ya kitabu cha Wagalatia. Anasema, brethren, if a man be what?
So
Overtaken in a fault, you which are what?
you who are in spirit,
Spirit. Kwa hivyo kama uko converted, there is no way unaweza saidia watu wengine. You are what? Spiritual. Who are spiritual, restore such an one in what? In the spirit of what?
temptation,
Meekness. Considering thyself, lest thou also be what? Tempted. But why do you think Paul anaandika kwamba uwa restore in meekness? Because the moment unaenda kurestore mtu ameamua kutoka kwa njia ama amekuwa overtaken, ameanguka kwa temptation, be sure you are a target wa shetani. So unaweza enda hapo without meekness, wewe uenda hapo na kiburi yako, pia wewe kwa nini?
partake
Uanguke pale. Verse number 2. Bear you one another's burdens and so fulfill the law of who?
of Christ.
What is the law of Christ?
Love, love, love each other.
Romans 13:10. For love is the fulfillment of what?
Of the law. Kwa hivyo bado inarudi pale, kama hatuna upendo ule ambao Biblia inatuambia, hatuwezi fanya the work of nurturing others, hatuwezi fanya the work of reclaiming wale ambao wametoka kwa njia, hatuwezi fanya kazi ya kuretain wenye tuko nao. Baadaye ni mara tatu. Ni kulea watu kiimani, si ndio? Uretain wale ambao uko nao na wale ambao wameondoka uende walete. And that work you see Apostle Peter alifanya, by the way. Peter did that work. Baadaye ukiangalia wanafunzi wa Yesu, you see those who are elders, Peter and John. Sema John alikuwa elder. Apostle Paul, nani, John alikuwa elder. John talks more about love, eh? Pendaneni nyinyi kwa na unajua Yesu katika mafundisho yake ananifurahisha sana. Yesu alianza kuongelea mambo ya Roho Mtakatifu baada ya Judas kutoka. If you read John 7:39, Yesu alipoambia watu kwamba mwenye ataniamini katika hizi beli kutatoka maji ya uzima. Biblia inasema maneno haya aliyasema kuhusu Roho Mtakatifu ambaye hakuwa amepeanwa kwa sababu Yesu hakuwa ametukuzwa. Ukienda John 12, Yesu alipoingia Yerusalemu juu ya punda, wanasema kwamba wanafunzi wake hata hawakuelewa ni mambo gani haya yanaendelea. Sababu ilikuwa ni kwamba, wacha nitafute 12 verse number 16. These things understood not his disciples at first, but when Jesus was glorified, then remembered they that these things were written of him. Hakuwa glorified. Chapter number 13 of the Gospel of John, verse number 30, 29. For some of them thought, because Judas had the bag, that Jesus had said unto him, buy those things that we have need of against the feast, or that he should give something to the poor. Verse 30, he then having received the sop, went immediately out, and it was night. Therefore, when he was gone out, Jesus said, when Judas was gone out, Jesus said, now is the Son of Man glorified, and God is glorified in. Now immediately from there, Yesu akaanza, Judas alipotoka, mkora alipotoka, Yesu akaanza kuwaambia, pendaneni ninyi kwa nyinyi ndio ulimwengu ijue nyinyi ni wanafunzi wa. Akaendelea kuwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, aminini mimi na muamini, aminini Mungu na mniamini mimi pia. Kwa Baba yangu kuna majumba mengi. Akaendelea kuwaambia, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Akawaambia, mtu akinipenda na aweze kushika amri zangu, nami nitaomba Baba na atawatumia msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu hakuwahi funza watu wake kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu ama kazi yake akiwa na Judas. Baada ya Judas kutoka, ndiye alianza kufanya nini?
Ilianza
Mkulima wa kweli hauwezi ukanyunyizia mimea yako maji wakati iko na magugu. Lazima upalilie, utoe nini?
kutoa
Utoe magugu. So Mungu anafanya kazi hiyo, na ndio maana anasema kwamba Petro aliulizwa swali hii, je, unanipenda? Qualification kwa kufanya kazi ya Mungu ni nini? Nataka tuongelee hiyo upendo alafu tumalize fundisho letu. Nilisoma volume 5 of the Testimonies, kuna chapter 74 inaitwa 73 or 74, inasema kwamba ku deal with the erring, wale ambao wanakosea. Anasema kwamba kuna watu kanisani ni kama chestnut. Mnajua chestnut? Iko na miiba, ukiiguza hivi inakudunga. Anasema kwamba badala ya kuangalia kwamba katika kusaidia wengine pia sisi tutasaidika kiroho, tunakuja kanisa mikutano ya maombi, then hiyo mikutano ya maombi tunaanza kusengenya watu. Umekuja mkutano nini?
ya maombi.
That is in page 6 or 8. Kwamba watu wasiende mkutano ya maombi kanisani na wako na unkind spirit na machungu fulani ndani yao. Wako na mambo ambayo wameshika against wengine. Alafu anasema kwamba mkutano ambayo ilikuwa ya maombi inakuwa sasa ya kuanza kuongea kuhusu wengi. Alafu anasema mtu akianguka anasema tulijua tu. Nilijua huyu mtu, nilikwambia mtu ni mkora. Eh? Badala ya kusaidia mtu anasema mimi nilijua huyu hawezi kaa kanisani. Huyu atafanya nini? Hiyo spirit ni ya shetani, si ndio? Inaitwa the accuser. Anaitwa the accuser of what? Our brethren.
Nataka mtu ako na Biblia ya Kiswahili anisomee Wakorintho wa kwanza 13. Roho ya unabii inasema chapter hii isomwe manyumbani kila siku. Ikiwezekana tuisome. Nataka tusome tu kwa Kiswahili. Niko na sababu mbona nimesema hivyo.
13.
Kuanzia 4 mpaka 8.
Neno la Mungu linasema upendo huvumilia, huvumilia,
Naam. Upendo fanya nini? Petro aliambiwa kama anapenda Yesu basi atachunga nini? Kondoo, si ndio? Sasa sikia qualities za mtu ambaye imempasa kunurture, kuretain na kureclaim wala ambao amfanya nini? Upendo iko na nini?
huvumilia, ufadhili.
Uvumilia. Ufadhili.
Upendo hauhusudu,
Upendo hauhusudu,
upendo hautakabali,
hautafakari.
haujivuni,
Upendo haujivuni.
haukosi kuwa na adabu,
Upendo haukosi kuwa na adabu. By the way, nimesoma Spirit of Prophecy inasema kuna watu wengine wanaweza kuwa wameongea kitu mbaya bila kujua.
hautafuti mambo
Unaona? Mtu ameongea kitu mbaya bila kujua. Then anasema washiriki kanisani, we pick it up, then tunaanza kuipaka mafuta na chumvi na nini, then tunaimagnify, tunaifanya mbaya badala ya kusaidia. Tunaifanya mbaya zaidi mpaka sasa inakuwa by the time imefikia mwingine, imefika ikiwa iko na Royco na binzari na chumvi na majani na kila kitu, si ndio? By the time inarudia huyo mtu, huyo mtu hakuwa na nia mbaya akiongea kitu alikuwa anaongea. Ni mtu tu, mtu angemwita kana mwambie hata kama unasema hivi, hii kitu ita come out vibaya. Anasema kwamba upendo, hiyo part yenye umesema ya mwisho,
haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake,
haukosi kuwa na adabu. Sasa hiyo ni ubinafsi. Upendo hautafuti mambo yake.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Upendo hauoni. Hapo sasa. Na unajua ni rahisi kusoma hizo verses, lakini kufanya. Upendo hauoni. Si niliwaambia? Ukipata hata uongelee vibaya ama ufanyie vibaya, ukipata umekasirika, hapa hakuna upendo. Kwa sababu si umeona uchungu. Ama aje sister? Yeye ina maana umefanya nini? Kuona uchungu ina maana kwamba wewe hujakufa. Biblia, Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Si mimi ninaishi, ila maisha ambayo ninaishi ya mwili ni kwa imani ya Kristo mwana wa Mungu. Wakati umekuwa converted, you die to self to an extent, hata ukifanyiwa kitu mbaya as a Christian, you don't feel it because si wewe unaishi, ni nani?
Ni Kristo
Kwa hivyo acha Yesu aone uchungu ama akasirike. Lakini ukipata unakasirika ama unaona uchungu, ina maana hauna nini? Watu wameacha kujibu.
ndio hivyo.
Wewe tuko kwa kanisa ya Wakristo ama na Waislamu?
Ni ya Wakristo.
Si Biblia kila mtu ana yake. Si Biblia inasema hivyo? Kama tunaona uchungu ina maana hatuna nini?
Hatuna upendo.
Hatuna upendo. Yesu alitemewa mate, akapigwa, akafanya nini? Nilisoma roho ya nabii inasema wezi walisumbua walipokuwa wanagonga misumari. Walisumbua wakaanza kugaragaza wale maaskari wanawashikilia, wanakuja wengi wanawashika. Ilipofikia Yesu, mkono iliwekwa pale, Yesu anaiweka virahisi na wanagonga na hiyo msumari. What kept Jesus on the cross, by the way? Yesu akitukanwa pale msalabani, nini ilimfanya akakaa hapo mpaka masaa ya kufa?
Upendo.
Si misumari. Yesu alikuwa na nguvu hiyo misumari hata angeiambia na itoke. Ni upendo. Yesu alipenda watu. Na hiyo upendo alikuwa nayo ikawa hata hii uchungu acha sasa niisahau. Hata kama ni uchungu acha fanya nini? Alafu nimesema ihesabu nini? Upendo hauhesabu nini?
Mabaya.
By the way, do you know hauwezi kufanya nurturing, retention and reclaiming people wakati unaanza kukumbusha mtu umejua wewe last time. Hapi sasa.
Happy day.
Sasa yeko.
Yes.
Huyo ni mshiriki unatafuta, alafu unamwambia unajua 2015 kuna makosa ulifanya tena nimeona unafanya saa hii.
Unawekanisha.
Huyo mtu atarudi. Atasema mnanienjoy hata kama mnaniita church, kuna vile unanionanga na miwani fulani, si ndio? Ukiniona hivyo unakumbuka 2017, 2015, 2018. So Biblia inasema kwamba upendo hauhesabu mabaya.
But then love is always there just to look for the positive alone kwa watu. Endelea.
Mstari wa 6, haufurahii udhalimu,
Naam. Upendo haufurahii udhalimu.
bali hufurahi pamoja na kweli.
Hufurahi pamoja na kweli.
Huvumilia yote yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Uvumilia ngapi? Huamini yote, hutumaini yote, huistahimili. Na wacha niwasomee Spirit of Prophecy and then we pray. Sikia what Testimonies Volume 5 inasema kuhusu that chapter ya 1 Corinthians 13 from page 168. Testimonies for the Church Volume 5 from page 168. Msikie, by the way, hiyo chapter inaitwa Love Among Brethren. Kama hakuna upendo kanisani, we will not nurture people. Huh? We will not retain, neither will we reclaim wale ambao hawafanyi. Because acha niwaambie, it needs patience. Inahitaji nini? Patience. Inahitaji patience. Inahitaji patience. Na ndio, by the way, wale ambao ni viongozi wa kanisa ambao wanasimamia watu kanisani, there is need for prayer and study. Because you deal with different people. You know watu kanisani different personalities, ndio? Petro alikuwa anafanana na Judas. Na Filipo? Hapana. Thomas? Hapana. Nathaniel? Hapana. Watu tofauti tofauti. Baadaye watu inafaa walete pamoja wafanye kazi ya nani? Ya Mungu. You must be patient with those people. La sivyo mtapigana. La sivyo mtapigana. Ni chapter 16 kwa wale ambao wanatumia ya simu, ya Testimonies ya simu. Na nataka kusoma mambo ya upendo na mniruhusu nianze 169 paragraph 3. Sorry, not 169 paragraph 3, 168 paragraph number 3. Inasema the apostle proceed to specify the fruits of love. Now, Petro alipoulizwa na Yesu, unanipenda? Sasa tunda ambayo inapatikana kwa hiyo upendo ndio hii. Ndio tumesoma 1 Corinthians 13. Inasema charity suffereth long. Eh? Sasa nao hiyo nilisema huvumilia. It suffers long. Anasema and is kind. Charity envieth not. Haionei mwingine wivu. The divine love ruling in the heart exterminates pride and selfishness. Kama upendo wa Mungu ndiko ndani ya mioyo yetu, inaondoa kiburi na ubinafsi. Anaendelea anasema, charity vaunteth not itself, is not puffed up. The purest joy springs from the deepest humiliation. The strongest and noblest characters rest upon the foundation of patience and love and trusting submission to the will of God. Charity doth not behave itself unseemingly, seeketh not her own, is not easily provoked, thinketh no evil. But then if you are easily provoked, you don't have what? Love. And the devil knows that. Shetani anakutumia watu wa kuchokoza. Alafu na pass, si ndio? Alafu naenda kwa Yesu anamwambia sasa angalia. Hao watu tunasema waende mbinguni, wa replace mahali mimi nilikuwa. Neno inasema the heart in which love rules will not be filled. Anasema the heart in which love rules will not be filled with passion or revenge. Mnajua ile hasira ya kuzaliwa nayo? Anasema haitakuwa filled na nini? Passion ama nini? Revenge. By injuries which pride and self-love will deem unbearable. Sasa anasema kiburi na kujipenda ndio haiwezi, it cannot bear with injuries from others. It cannot bear with what? Injuries from. Then you are injured by someone, then you say, I cannot stand this. Eh? Ni kiburi na kujipenda ndio inafanya hiyo. Kama Yesu alitemewa mate na alinyamaza. Na kwanza alitemewa na watu walikuwa wamekuja kuokoa yeye. Wewe umefufua nani? Hakuna, si ndio? Hakuna mtu umeombea akapona pengine. Can you imagine Yesu alifanya hizo vitu zote, lakini finally watu wanamtusi, wanamtemea mate. Amekaa njaa siku tatu. Wanamtemea mate, wanamtusi, wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu fanya nini?
And he was silent. But the one thing I love about Christ, na nimekuja kujifunza kwa hii maisha. Ukiwa Mkristo na you receive attacks from people, because you know it's about nurturing by the kanisa pia. Because kanisa watu wanapigana by the way. As a Christian, funga masikio na ufunge macho, uassume hata hujaona. But when you hear someone hata mwenye alikuwa attack anasema I need help, fungua masikio. Mwambie here I am. Praise God. Yesu alipotukana hakuijibu mtu. Alipofanyia mambo hakuijibu, lakini aliposikia mtu anasema unikumbuke, alisema afadhali. Akamwambia wewe utakuwa. By the way, Yesu alipomaliza hiyo kazi na akasema Father, in your hands I lay my spirit. Na akakufa. Akasema amidst matusi yote nimesikia, at least kuna mtu alikuwa anataka nimsaidie. Upendo haiangaliangi chenye watu wanakufanyia. Upendo inaangalianga chenye unafanyia nini? So kama wewe ni Mkristo, Luke 6:38 inasema peana na usi expect back. Hapo sasa. Upendo ni ile ambayo inatoa lakini hai expect nini? By the way, kama wewe uko tu na marafiki kwa sababu wanakupenda, you are not a Christian. Hapo sasa. You love people because they love you or appreciate you. You are not what? Christian goes above that. You can be able to love those who hate you. Si ndio? Anasema ndio maana Yesu alisema kwamba ukiwa na sherehe, Luke 6:35 inasema, 34:35 inasema, and if you lend to them of whom you hope to receive, what thank you have? For sinners also lend to sinners to receive as much gain. Then anasema 35, but love you your enemies and what? Do good and lend, hoping for what? Wasaidie maadui, lakini usi expect wakurudishie. Hata usi expect, ukiwafanyia mazuri usi expect watakufanyia mazuri. Alafu anasema, anaendelea anasema, and your reward shall be great, and you shall be the children of the highest, for he is kind unto the unthankful and to the evil. Ushaona Mungu akisema hii mvua wacha ifike hapa, huyu jamaa haendangi kanisa. Hii mvua wacha ifike kwa fence hapa, isinyeshe kwake. Hata tukifanya ukora, Mungu atahakikisha amekupea uhai. Hiyo uhai uitumie kufanya ukora yako. Mungu atahakikisha amekupea kazi, upate pesa ukule, usitoe sadaka na zaka. Ni sawa. Lakini tutakutana judgment, si ndio? No, God operates that way. Wewe ishi vile unataka, fanya vile unataka, but he will make sure he provides resources for you to live and do what you want. Upendo iko hivyo. Love is unsuspecting, ever placing the most favorable construction upon the motives and acts of others. Love will never needlessly expose the faults of others. Ukisikia mtu ambaye akiona mabaya kwa mtu anakimbia akiexpose kwa wengine, huyu mtu ana nini? Ana upendo. Mtu ambaye ana upendo anaita mtu anamwambia, ndugu yangu ama dadangu, nimeona hii na hii, hii itakupeleka pabaya. Hiyo maneno inaishia hapo, si ndio? Na wanasema pia upendo is unsuspecting. Ndio maana nasema inaamini yote. Unajua mtu anakaa na suspicion, anasema wewe, elda mimi nakushuku, elda mimi sikuamini, eh? Ukianza kuwa na suspicion kanisani, then expect hakutakuwa na love and unity in that church. Anasema, then anaendelea anasema, mimi huwa nauliza watu, wakati Wayahudi walidanganya wakaambia Musa yote ambayo Bwana amesema tutafanya, Mungu hakujua wanadanganya? Alijua ama hakujua? Lakini bado aliingia kwa covenant. Upendo huamini yote. Oh, Mungu alisema wamesema hivyo, sawa. Wacha tufanye agano nao. Bado alijua wanadanganya. So, yani upendo huwa inapea watu what we call in English benefit of doubt. Sasa wacha tu niamini, yeye anasema ukweli. Anaendelea inasema love will never, it does not listen eagerly to unfavorable reports. Ukisikia wewe ni mtu wa kureceive mshene kuhusu watu, hauna upendo. Happy Sabbath. Yeah, the only message unataka kusikia, nini, nani, hebu kuja, amesema, yeye amefanya hivi na hivi. Huyo mtu hauna, anasema kwamba it does not, haitaki, is not easy, inasema not eagerly to listen eagerly to unfavorable reports, but rather seeks to bring to mind some good qualities of the one defamed. Ukisikia mtu anaharibiwa jina na wewe ni Mkristo, upendo inafunza hivi, you speak something positive about that person.
Hata ukijua mtu ako na weakness unasema lakini uzuri wa huyo jamaa hata kama umesema hivyo, uzuri wake inakuanga. Love operates that way. Ndio maana Yesu aliacha Judas akiwa treasurer hata akiiba sadaka. Happy sadaka. Si Yesu alimwacha tu akaendelea. Judas alikuwa anaiba sadaka. And Jesus in fact never rebuked him. Alifunza tu ndiye aelewe. Love rejoices not in iniquity, but rejoices in truth. He whose heart is imbued with love is filled with sorrow at the errors and weaknesses of others. Ukisikia mtu ambaye anachekelea wengine wakiingia kwa maovu ama wakianguka, huyo mtu hana upendo. Does not rejoice in iniquity. Alafu inasema, but when truth triumph, wakati ukweli unashinda, when the cloud that darkened the fair fame of another is removed, or when sins are confessed and wrongs corrected, he rejoices. Now skiza part ya beareth all things, then we pray. Beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things. Love not only bears with others' faults, but cheerfully submits to whatever suffering or inconvenience such forbearance makes necessary. Upendo does not only submit kwa faults za wengine, but inconvenience it will cause you. Mtu amekufanyia kitu ambaye ina inconvenience, wanasema kwamba you submit to it cheerfully. Usianze kulalamika. Upendo yani will cheerfully submit to it. Kwamba yenyewe nimeumizwa, nimefanyiwa kitu mbaya, but you cheerfully submit to inconveniences and suffering caused as a result of that. That's what it means by it beareth all things. Then anasema this love never fadeth. It can never lose its value. It is the attribute of heaven. As a precious tree, it will be carried by its possessor through the portals of the city of God. The fruit of the Spirit is love, joy, and peace. Discord and strife are the work of Satan. Kwa hiyo qualification ya kufanya nurture, retention and reclamation is what? Love. Mpende Yesu na utapenda wengine. Awacha niwaambie ukweli, wanadamu hawezi penda Mungu. Si mnajua hivyo? Wanadamu hawezi fanya nini? Joshua aliambia Waisraeli, hamwezi abudu Mungu nyinyi. Aliwaambia kama mnaona ni vibaya kumtumikia Mungu, chagueni na. Wakamwambia Joshua, sisi tutakaa na Mungu. Akamwambia we, Mungu ni mtakatifu, nyinyi hamwezi fanya nini? Hamwezi abudu Mungu nyinyi. Wakasukuma Joshua, Joshua akamwambia sawa, vile mmesema, acha tufanye agano. Bado alijua wanadanganya, alijua wanadanganya. And that's why it needs Christ. Tunahitaji sisi wenyewe kualika Yesu kwa maisha yetu na tukufe to self, tukufe kwa ubinafsi. By the way, are you seeing the reason why Yesu hajarudi? Hiyo chapter 1 Corinthians 13 inakaa rahisi tu, lakini it is serious. It is serious. Yesu akifundisha watu, nimemaliza ubiri. Yesu akifundisha watu aliwaambia, I want to make a call. Alifundisha akaanza kusema, blessed are the poor in spirit. For what? For the kingdom of heaven is theirs. Akasema, blessed are they that mourn, for they shall what? Blessed are they that are pure in heart, for they shall see God. Blessed are they that are peacemakers, for they shall be called. Alafu anasema, blessed are you when you are reviled and persecuted for my name's sake, for great is your reward. Akaendelea, akaendelea, alafu akawaambia, you are the salt of the earth. That is Matthew 5:13. Na akasema chumvi hiyo ikipoteza ladha, eh? Watu fanya nini? Do you know watu wa dunia wanajifanyanga marafiki kwako sometimes wakitaka ucompromise na ukweli kuwafurahisha. When you compromise, wanakutupa kama takataka. They achieve what they wanted, si ndio? Then wakati wewe chumvi yako uliruhusu ifanye nini? Iwekwe maji. Kwa kukosa kuwa Mkristo kufurahisha marafiki za wa dunia ama watu wa familia. Then after they have used you, they do what? Dump. Verse 14 akasema, you are the light of the world. Akasema taa haiwezi ikawasha na iweke chini ya meza, lakini inawekwa juu ndio iangaze wote wenye. Na akasema verse 16, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father. Na verse 17 akasema, think not that I came to destroy the law, but I came to do what?
I did not come to destroy the law and the prophets, but I came to fulfill it. Whosoever atawafundisha watu sheria, the list of the commandment, kuvunja, yeye atakuwa least in the kingdom. Yesu akaendelea hivyo akasema, alipoanza kutamatisha fundisho lake la Matthew 5, akafika verse 43 yenye watu wengi hawakupenda. Akawaambia, mmesikia wa kitambo wakisema, wapendeni jirani zenu na mwachukie maadui zenu, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu na mfanye nini? Mwaombee. Do you know wakati alimaliza hiyo fundisho verse 48 alisema, iweni kamilifu jinsi ambavyo Baba yenu. We will only be perfect Christians when we can love the same way God loves. Love, no condition. Friendship, condition. Unanipata? Usifanye urafiki na watu ambao ni maadui wa Yesu. Lakini kupenda, penda kila mtu. Si ndio? Hapi sababu. Ya Mungu inakuwa hivyo. Hata Mungu kuchoma shetani atakuwa sababu anampenda. Kama Mungu anachukia shetani akakuwa alimuua kitambo. Uhai yenye shetani anaishi sasa ametoa wapi? Kwa Mungu. Uhai yenye majambazi wanaishi wametoa wapi? Wezi wametoa wapi uhai wanaishi? Na Mungu anahakikisha wako na chakula. Na anahakikisha hata wakienda kuiba hawajapigwa risasi. Happy Sabbath. Unajua watu wanashangaa unasema nini? Si ni ukweli? By the way, mwizi akienda kuiba na asipigwe risasi, ni nani anakuanga amemzuia asipigwe risasi? Si ni Mungu? Kwa sababu shetani anataka upigwe risasi ukufe kabla ujue Yesu. So Mungu anasema mtu ni mkora, lakini wacha tumuongeze siku nyingine. Si ndio? So that's how the love of God is. Spirit of prophecy inasema kwamba we need to love in our own sphere the same way, to be perfect in our own sphere the same way our Father in heaven is perfect in his own sphere. Na tukiwa na upendo, wale ambao ni viongozi kanisani, we will nurture wale ambao wamekuja wageni kwa imani, wale ambao wamekaa kanisani for long, na wale ambao pengine wamerudi nyuma. Kwa nini? Only love will solve all these things. Upendo huwa inafunika. Na tunaweza sema na vijana, love is blind, eh? Msiseme love is blind wakati tunatafuta mke ama mume. That is no, love is not blind. God is not blind. God is love, si ndio? But now the blindness ya love ni upendo ufungia macho mabaya, then ina focus on the mazuri. Alafu focus on the mazuri, na ukileta huyu mtu kwa upendo unamuonyesha hii kitu ni mbaya. So mnapiga hiyo kitu mbaya na yeye. Si ndio? Lakini ukipiga huyo mtu na ubaya wake, huyo sasa umepoteza kila kitu. So that is what love does. And Jesus wanted Peter to understand that message. When he understood, Peter aliacha kiherehere na akasema, wazee wa makanisa msiongoze kanisa kwa kifua. Ama kusema hivyo? Si Petro alisema hivyo? Alisema wazee wa makanisa msiongoze kanisa la Mungu kwa nini? Lakini muongoza watu willingly kwa upole. Kwa sababu Petro mwenyewe alijua yeye karibu apotee, lakini Yesu akamrejesha. Ni wangapi pamoja na mimi wanaomba kwamba Mungu atujaze? Mungu ako tayari kutujaza, lakini tuwe tayari kupokea. Umejua sisi ni wakora sana by the way. Tunataka kumanage Roho Mtakatifu, eh? Desire of Ages 6:72 inasema, we cannot use the Holy Spirit, but the Holy Spirit is to use us. We cannot use the Holy Spirit, but the Holy Spirit is. And the reason why many of us have not received the Holy Spirit is because we want to manage ourselves. Unataka kumanage maisha yako, unamwambia Mungu Roho akae kando. Roho akuje wakati niko na shida za hii dunia, si ndio? But God is calling every one of us that we surrender our lives, and when hiyo upendo itaonekana miongoni mwetu, we will have many people in the church who can go out there and bring souls to Christ. Sasa we are struggling na wenye tuko nao ndani kwa sababu gani? There is no what? Love in the church. So hata tukikimbia tuende tulete wengine, tunakuja kuwachanganya kwa ukora yetu, si ndio? Mungu anatafuta watu ambao watampenda, na wakimpenda atawaonyesha mambo makuu. Song number 120, nyimbo za Kristo.
By the way, how many of us wanaomba kwamba Mungu atusaidie? We be converted. By the way, we are not converted. We need to be converted. Yeah, we need to be converted. We need to be converted. When Peter was converted, alidili na kanisa kwa upendo. Tusimame. 120. Msalaba wa Yesu. Jesus, keep me near the cross. Pale kwa msalaba ndio upendo wa Mungu uliweza kuonekana.
Yes, 120, nyimbo za Kristo.
God sacrificed for.
Msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, pamoja. Msalaba wa Yesu, nikae karibu pale pana chemchemi ya kuponya dhambi. Pale msalaba, msalaba wake, uone sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba, nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu pale pale msalaba, msalaba wake, uone sifa yangu kwa maisha yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, nikupate upendo na kuvutwa nao pale pale msalaba, msalaba wake, uone sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale pale msalaba, msalaba wake, uone sifa yangu kwa maisha yote.
Amen. As we pray, a story is normally told of a young lady who was in the university na akaengage a young professor. Wakawa kwamba wanataka kuoana, but she hated a subject called American literature. American literature, I'm told, Textbook yake ni kama Biblia hizi tatu. Hawakupenda hiyo subject. Then a time came when they said, now I think we are ready, we can even get married. Sasa hakuna secrets, tuambiane ukweli. So the lady looked at the professor, akamwona jina yake, then akamuuliza, kuna kitu nataka kukuuliza. Kuna subject ambayo sipendi kwa hii shule, lakini nilipokuwa napitia authors wenye wameandika hiyo kitabu, niliona jina inafanana na yako. Do you have a brother ambaye ameandika kitabu? The young professor akamwambia, in fact, mimi am the major contributing author wa hiyo kitabu. Huyo msichana alisoma hiyo kitabu in a night, by asubuhi alikuwa amemaliza. The book that was boring, isn't it? What changed?
The interest is
The relationship between the author. Sindio? You know, wengi wetu hatupendi Biblia because our relationship with Jesus haiko sawa. So the Bible haitaipendeza, by the way. But if our relationship with Christ is okay, then the Bible will what?
will work.
It will be okay. Let's pray. Father in heaven, your word has spoken to each and every one of us. It takes love, and it took love for you to send Jesus. Lord, it was not easy. It was a struggle. But love is only measured by the amount of sacrifice. Your love for us is measured by the sacrifice you gave, which is you gave all, because all things belong to Jesus. Oh, I pray that, Father, even in the department of nurture, retention and reclaiming, the principal subject that should be before us before we do this is love, oh Lord. And Father, we know true love from the Bible does not compromise with sin, does not lower standards, but Father, it uplifts men to the throne where Jesus is to help them overcome sin. Bless every one of us, all that carried up their hands, oh Father, that you may help and guide, that they may have a relationship with you. And together with all our needs which you know, we pray that, Father, may you grant us your wishes for every one of us, for the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray.
Amen. Amen.